Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia faida na mambo yanayopatikana wakati wa kufuturu, wakati wa kufungua mwadhini, wakati wa kuanza kula, wakati unapokuwa umefunga mchana kutwa. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuftiru ala rutabati, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuturu, akifungua mwadhini, akianza kupata kitu cha kwanza baada ya kuwa amefunga ni tende zinazoitwa rutab. Hizi ni zile aina ya tende ambazo hazijaiva vizuri, zaanza sasa, zile bado ziko katikati ya ubichi na ubivu. Hizi ndo zinaitwa rutab, ndizo Mtume alizokuwa akipenda kufungulia mwadhini. Kabla an yusalli, kabla hajaswali. Usiende kuswali kisha ukatafuta chakula kabla. Ukisikia tu adhana, wakati ukiingia, tafuta tende, tia mdomoni. Anasema fa in lam takun ratabatu fa ala tamaratu, ikiwa amekosa hizo rutabati, basi anakula kwa hizi tende za kawaida ambayo ni tamri, tende ya aina yote, lakini ni sunna kufungua mwadhini na tende. Fa in lam takun hasa hasawati min almai, asema akikosa kabisa basi anakunywa maji, tama la maji. Kwa hiyo ni sunna kufungua mwadhini kabla ya kuswali, na ni sunna kufungua mwadhini kwa tende au tama la maji. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa na dua ambayo anaiomba wakati anapokuwa amekula kitu baada ya kufuturu. Anasema dhahaba dhamau, yani maana yake imeondoka kiu. Wabtalat aluruqu, na imefunguka mishipa baada ya kuwa ilikuwa imejibana ikipata chakula na vinywaji. Wathabata alajru insha Allah, na imethibiti ujira. Allah subhanahu wa ta'ala ametulipa kwa kile tulichokuwa tumekifanya, nacho ni kufunga. Na pia tunapenda kukumbushana wakati wa kufuturu ni jambo bora mno mtu kuomba dua kabla ya kula au baada ya kula, lakini hakikisha unaomba tena, hasa kinachosisitizwa ni kabla, wakati wataka kula, kwa sababu hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu la turaddu da'watum, watu aina tatu dua zao hazirudishwi, hao wakiomba Allah anazipokea. Mmoja katika watu hao ni wasaimu hina yuftir, ni mfungaji wakati anapokuwa anafuturu, anapata chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hapa tumeelekezana mambo matatu, faida tatu zinazopatikana wakati wa kufuturu, wakati wa kufungua mwadhini. Jambo la kwanza, tuhakikishe mtu akisikia adhana au wakati ukiingia, kabla ya kwenda kuswali anafungua kinywa. Jambo la pili ni sunna mtu kufungua kinywa, kufuturu, kufungua mwadhini ima kwa tende. Ukikosa maji basi ukikosa kingine, lakini hivi vitu viwili ndio sunna ya Mtume. Na jambo la mwisho, kuomba dua. Omba dua zako, mweleze Allah haja zako, na dua kubwa kuliko dua zote ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie matendo yako na akupe pepo. Hakuna kitu bora cha kumwomba Allah kama kupewa pepo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu za saum, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake waliowema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.